Niko na video moja nimetumiwa leo nikashangaa. Nimeiona leo na nitawachezea kidogo tu. Mnakumbuka mimi nilivurugana na Uhuru Kenyatta na William Ruto? Tena ikawa mnoma noma. Mnakumbuka mambo ya bandari? Nikamwambia mnachukua bandari yetu, sivyo? Na nikasema nyinyi msituletee, tutawaambia ukweli. Mkitaka kubali, mkataa, msikubali, mkasirika, mubasti. Si mnakumbuka? Sasa wacha niwachezee video moja ambayo itawashangaza. Wakati nikifanya hivyo, yule William Ruto alinijibu. Kuja Mombasa akanijibu. Wapi hivi video? Ngoja niongeze volume. Nasikia huyu, sikizeni William Ruto.
Watu ambao ni matapeli, wanatapeli watu wa Mombasa hii, eti poti inataka kuhamishwa iende Naivasha. Kweli kuna tofauti ya watu waliokwenda kusoma darasani na wale walienda madukani kununua makaratasi ya certificate. Tunaelewana ama tuelewani? Basi wewe mtu ya Mombasa, nataka nikuulize, eti sisi tutahamisha poti kutoka hapa kwenda Naivasha? Yaani bahari hii tutahamisha mpaka ifike Naivasha? Hata kama mtu huna akili, hiyo itafanyika kwa njia gani? Nini? Jana William
Sasa hii ingine ni ile mimi nimjibu hiyo, sina haja ya kuwasikia, nitamjibu tena leo upya. Lakini nitakupeleka wengine ya William Ruto. Sasa msikize huyu William Ruto wa leo.
Mombasa na ifaidi watu wa Mombasa.
Ati William Ruto, ati wewe utarudisha poti ya Mombasa? Na wewe ndio uliichukua. Wewe ndio shida yetu, my friend. Huwezi kuwa suluhisho. William Ruto, wewe ni mrongo wa kawaida. Tena mnafiki mkubwa. Na mimi nawaambia ndugu yangu yoyote anayetoka jimbo la Pwani ambaye anatuambia tumfuate Ruto, my friend, fikiria mara mbili. Mimi nilimwambia siku ile ile Ruto, wewe waweza kufundisha watu mambo ya uwizi, lakini huwezi kufundisha watu mambo ya bandari. Wewe ulikuja ukanitusi, lakini uzuri wenyewe pia mimi sikukubali, nikamtusi. Na hata leo akileta nitaleta. Hata leo akileta nitaleta. Kwa sababu mimi uongozi wangu Mwenyezi Mungu amenibariki nao, si wa uoga. Si wa uoga. Hayo yote, hawa wote hawa, sio kwamba wana akili kuliko wengine walioko pande huu. Ni Mwenyezi Mungu amepatia majukumu ya uongozi. So huwezi.